Kutu yangu ni ya miaka 8.
Nane kweli utaweza kutoa huyu watano?
Nitaweza, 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 nitaweza Ali Baba.
Haki ya nani?
Nimekaa miaka 8 tangu 20 nini? Nimekaa tangu 2018.
Hebu ongea naye umwambie vile utamanage 8 years. Hebu ndio huyu Beti, hebu ongea naye.
Nimesikia vile umejieleza,
Eh.
umenipamba sana. Kweli nimekaa miaka
Uko sehemu gani ya Kenya? Uko sehemu gani ya Kenya?
Halo?
Uko sehemu gani ya Kenya?
Halo? Niko na watoto nne.
Nakuuliza. Yeah.
Niko na miaka 40, niko na miaka 45.
Yeah.
45, na mimi naona Mungu amekuleta kwa njia mzuri. Yaani nimekaa na ubweke ya miaka, yaani kutu ya miaka 8 imenisumbua sana mpaka nimesema Mungu leo anifungulie nipate mtu ya kuishi naye kwa nyumba. Haki nimehangaika sana Bwana Ali Baba, miaka 8 tangu 2018 mpaka saa hii.
Uko sehemu gani?
Naishi mimi peke yangu. Niko na watoto nne.
Uko sehemu gani ya Kenya? Ah. Uko sehemu gani ya Kenya?
Na niko Nandi, niko upande ya Nandi hapa.
Ah.
Upande ya Nandi penye inaitwa Soba.
Ko?
Nandi, niko Nandi.
Ati naitwa?
Lakini niko
Oh.
upande ya Nandi, lakini mimi ni Mkisii.
Yeah.
Na mimi ni mja Mungu.
Yeah.
Na mimi ni mtu ya bidii kwa kazi ya shamba, mimi ni mkulima.
Yeah.
Mimi naona Mungu amekuleta kwa njia mzuri, tumekutana na wewe kwa sababu ulikuwa unasema unataka mtu ya bidii na ni mtu ya Mungu, ndio mimi sasa. Sasa kama utanipatia chance, nitashukuru Mungu.
Na mwenye mlikuwa naye alifanya nini?
Mwenye tulikuwa na yeye, tulipata naye na watoto nne, wasichana tatu, kijana mmoja, lakini akanitoroka kwa sababu ya ubweke, akaenda kukula raha, lakini mimi nikachagua Mungu, ndio na akaa na Mungu mpaka dakika hii.
Ah.
Beti, unasemaje?
Yeah. Hapo sawa.
Hapo sawa. We Okari,
Ya, Ali Baba, nimeshukuru kabisa kidi Mungu.
patia mtu wako kiss tukiondoka.
Beti.
Yes.
Hello Beti. My dear, umeketi ama umesimama?
Nakusikia. Nimeketi.
Umesimama. Hebu simama kwa heshima yangu na wewe.
Nimeketi.
Hebu amuke tu kwa heshima yangu na wewe.